Zaidi zaidi. Ah, nijue Bwana Yesu, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi Yesu. Ah, zaidi Yesu. Pendo lako ni zaidi Yesu, halipungui wala hakuna mwenye uwezo wa kulitatiza. Imba zaidi Asa sijui tuende wapi. Oh, ijue pendo lako Bwana Yesu. Zaidi, zaidi, zaidi. Ah, zaidi, zaidi nipe Yesu. Zaidi. Maana hakuna mwingine anaweza zaidi, ni wewe Yesu. Bwana Yesu unayetuokoa na mambo mengi, Baba unayetulinda, Mungu wa mwanzilishi, pendo lako Baba liendelee kuwa pamoja nasi Bwana. Baba, wacha pendo lako liendelee kuwa pamoja nasi Mungu wa mwanzilishi, zaidi na zaidi tuendelee kuimba tu Bwana Mungu wa mwanzilishi, zaidi na zaidi. Mungu uliye hai Baba, wacha neno lako Mungu liye Bwana likasimame Bwana, zaidi na zaidi Bwana Yesu, maana hatuna mahali pa kwenda isipokuwa kwako. Zaidi zaidi, oh, zaidi Yesu. Asante Bwana Yesu, neno lako lina nguvu Bwana. Asante kwa zaidi Bwana, asante kwa zaidi mwaka huu Mungu mwanzilishi, wewe ndio unayetushika mkono Bwana, hatuna pa kukimbilia isipokuwa kwako Baba. Zaidi zaidi Baba, tukufahamu wewe, tujue unataka vipi, tujue vile unavyotaka Bwana, maana hatuna mahali pengine pa kwenda isipokuwa kwako Baba. Umetulinda na mengi, umetuepusha na mengi, umelinda watoto wetu, umelinda nyumba zetu, umelinda kazi zetu Bwana. Ni zaidi hiyo Baba, tuzidi kufahamu Bwana, hatuna mahali kwingine Bwana. Tunaposema zaidi ni kwako Bwana. Asante Mungu mwanzilishi. Asante Bwana Yesu, asante Yesu, asante mwana wa Mungu, asante kwa zaidi Bwana, asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Kwako kuna nguvu Bwana Yesu, nguvu za msamaha zinatoka kwako Bwana, nguvu ya uponyaji inatoka kwako Mungu. Kile hujapata utapata, mahali hujafika utafikia, maana Mungu ni mwaminifu. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe Bwana. Hatuna mahali pengine pa kwenda, tumepungukiwa na utukufu wako, lakini wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye baba yetu, hatuna mwingine wa kumuita isipokuwa wewe Bwana. Jina lako litukuzwe Baba. Tuende kwa nani? Tumuite nani isipokuwa wewe Bwana? Tusamehe Baba, tumejaa uovu, tumejaa mengi manyonge, lakini wewe ndiye baba yetu, hatuna mwingine wa kumuita Bwana, ni wewe tu. Tusaidie Baba. Baba utulinde Bwana, utusamehe Bwana Yesu, ututakase Baba, tuweze kufikia ahadi yako Bwana Yesu. Zaidi na zaidi Bwana, zaidi na zaidi Mungu wa mwanzilishi, zaidi na zaidi Baba, wacha jina lako likainuliwe. Asante Bwana Yesu, asante kwa mwaka mpya Baba, wenye wokovu mpya Bwana Yesu, wenye mambo mapya Baba, wenye kukufahamu zaidi na zaidi. Jina lako litukuzwe Bwana. Asante kwa zaidi Baba, asante kwa kujua zaidi Bwana Yesu. Mwambie Mungu asante.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Awe mdogo, awe mkubwa, awe kijana, awe msichana,
Whether big or small, or the young or girls,
lakini bidii yake anatafuta mema na kutenda hayo.
but then your diligence is to know what is good and practicing it.
Tafuta mema na kutenda hayo.
You know what is good and you practice it.
Msichana mwenzake amemkwaza kweli, lakini la Mungu lasemaje?
Your fellow girl has offended you, but then what does the word of God say?
Usilipize mabaya kwa mabaya,
Do not revenge.
usichukie mtu.
Do not hate anyone.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Seek diligently to have peace with all men.
Mtu huyu hata japokuwa na tabu, ajapokuwa na fedheha maishani, lakini ana kazi ya kutafuta jema na kutenda hilo mema na kutenda hayo, moyo wake anauchunga kutunza la Mungu, moyo wake anautunza kushika la Mungu.
So this problem, even though he may have a problem, even though he may be dismayed in life, but then he's seeking to look for the good thing and practicing it and good and doing that. In his heart is very careful to do the word of God. His heart is very cautious to hold the word of God.
Kesho hata ajapokuwa na fedheha, ajapokuwa na njia ngumu, lakini bidii yake anatafuta la Mungu na kutenda hilo.
Tomorrow, even though he may be dismayed, even though his ways may be hard, but then his diligence is seeking the word of God and practicing it.
Hajui neno kukwazika, hajui neno kukosa amani na mtu.
He doesn't know to be offended. He doesn't know to lack peace with anybody.
Si yule tu amemtendea mema, hata wale wametenda mabaya.
Not only to those who do good to him, but to those even who do evil.
Yeye ana la Mungu linasema, ana la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
He has the word of God that says, seek diligently to have peace with all men.
Amesimama kwa hilo.
He's standing by that word.
Mtu huyo atajapokuwa na fedheha, ajapokuwa na hali ngumu, Mungu atafanya kazi na huyu.
So even though he may have dismay, he may have some difficulties, then God will still do something to him.
Mungu atamtetea mtu huyu, hata hali ngumu zikaja, Mungu atamtetea.
God will defend this person. Even if he is in problem, God will defend him.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata hali ngumu ikaja, Mungu atamtetea
Even if anything had come, God will defend him.
huyu asiyelipiza mabaya, huyu
This one who does not revenge,
ambaye bidii yake ni kutafuta mema na kutenda hayo,
whose diligence is to seek what, to know what is good and to practice it,
hata watu wote wakasirike, yeye ana amani.
even if all people are annoyed, but he has peace.
Hata watu wamuulize, na wewe
Even people ask him, what about you?
amani yako na yule ni nini?
Where are you getting all this peace from?
Hukusikia kutukana alikutukana?
Didn't you hear that so-and-so has abused you?
Sisi familia hii, si ni pepo alimuongoza.
Or this family? Oh, no, that the demon who has guided him.
Pepo gani? Mtu na akili zake yule, si alikuwa anajua anafanya nini?
Or that man with his understanding, he knows exactly what he's doing.
Lakini ni pepo ndiye alimuongoza.
Yes, but then he has been guided by the devil.
Tena washikamana naye, maana yeye ameshika la Mungu linasema samehe,
And again, you are holding to him because you are holding to the word of God that says you forgive.
samehe nawe utasamehewa.
You forgive, and you shall also be forgiven.
Mtu huyu anayetunza la Mungu huyu, vita vijapo kesho, maana ujapokuwa mzima leo, kuna vita vitakuja kesho.
This person who is taking care of the word of God, any fighting coming to him tomorrow, because even though you have your whole today, but then some problem come tomorrow.
Napokuwa leo mzima, tena ujue kuna kuumwa.
Even though today you are whole, you should also believe there is falling sick.
Unapokuwa leo unakula kuzuri, tena ujue upungufu huko utakuja.
Even though today you are eating very well, you should also know that there is lacking tomorrow.
Sasa je, vita vimekuja?
So the day the fighting will come, God is observing
Mungu anaangalia track record yako, matendo yako.
your track record, your actions.
Haleluya!
Hallelujah.